Ni uwepo wa shule nyingi zinazoendana na mazingira ya dunia ya leo, na hasa kutokana kwamba kuna wageni wengi wanaohamia hapa Dodoma. Hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Nikushukuru sana mwekezaji kwa uamuzi wako wa ujenzi wa shule hii kubwa na ya kisasa. Ungeweza kuamua kufanya jambo lolote kwenye fedha zako, hakuna mtu angekuuliza. Lakini nimefurahi umeikumbuka Dodoma, lakini umeikumbuka hasa kata ya Mtumba. Mungu akubariki sana. Nataka nikuhakikishia kwamba tutakupa ushirikiano wa kutosha na shule hii ikawe moja kati ya shule za mfano ambazo zimejengwa hapa katika mkoa wetu wa Dodoma. Hongera sana Michael na familia kwa uamuzi wa kufanya uwekezaji hapa Dodoma. Nakushukuru sana. Lakini mimi nimefurahi zaidi umechagua Mtumba. Umechagua kuja kujenga shule hii Mtumba, sehemu ambayo hivi sasa kama Mwenyezi Mungu atanijalia, basi wananchi wakinipa ridhaa, mimi nitakuwa ni kiongozi katika eneo hili, kwa maana mbunge wa jimbo la Mtumba. Lakini na hapo ulipo ndo sehemu ambako imebeba jina lenyewe la jimbo la Mtumba. Hapa kuna mji wa serikali, kuna nyumba za mabalozi na ofisi za mabalozi, lakini eneo hili pia limetengwa viwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi wa serikali na raia wengine wa kawaida, wakiwemo wachezaji wa timu ya taifa ambao walipewa viwanja eneo hili kuja kujenga nyumba ikiwa ni kumbukumbu kwa kusaidia nchi yetu kwenda kwa mashindano ya AFCON kwa wakati ule. Na mimi nimekuwa mstari wa mbele kuwahimiza kuja kuanza ujenzi huo. Naamini muda mchache ujao nitakuja nao baadhi hapa kwa ajili ya kuwapa hamasa ya kuja kufanya ujenzi. Kwa hiyo umechagua eneo zuri, eneo la kimkakati, eneo ambalo naamini kabisa ya kwamba una nafasi ya kuweza kukuza zaidi uwekezaji wako. Lakini nimefurahi kusikia kwamba maono yako sio kuishia kwenye shule tu. Unatamani pia kuwa na eneo kubwa zaidi, kutengeneza kijiji ambacho kitakuwa kina huduma mbalimbali, kikiwemo kituo cha mafunzo ya michezo ambayo itasaidia sana kwenye kuibua, kulea na kuendeleza vipaji vya watoto wetu na vijana wetu. Nataka nikuhakikishie kwamba hili halinihitaji kuwa mbunge, kwa sababu mimi napenda maendeleo. Katika dhamira yako njema na nia yako njema, nitajitahidi kushirikiana na wenzangu wa jiji la Dodoma pale ili waingize mipango yako katika mipango yao pia, na kama kuna uwezekano basi wawe sehemu ya kusaidia ndoto hii itimie. Na mimi nitajisikia faraja sana nikiona ndoto hii imetimia, kwa sababu umeongea jambo ambalo linatugusa sana la ujenzi wa hospitali kubwa na ya kisasa ambayo itakuwa ina uwezo wa kuhudumia wananchi wa mkoa wa Dodoma, Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. Hongera sana Michael kwa uwekezaji mkubwa. Naamini Mungu atajalia ndoto hii iweze kutimia. La tatu, uwepo wa shule hii unakwenda kuongeza uwepo wa shule nyingi katika mkoa wetu wa Dodoma na hususan katika jiji letu la Dodoma. Eneo la Mtumba kama nilivyosema ni eneo ambalo hivi sasa lina mji wa serikali na uwekezaji mwingine mwingi sana unakuja. Unafurahi kuona kwamba unakwenda kuiboresha zaidi sekta ya elimu, na naamini tutawapata Watanzania ambao watapata elimu kupitia uwekezaji wako huu, ambao baadaye watakuja kuwa sehemu ya mchango wa taifa lao Tanzania. Ni imani yangu kwamba wananchi wa Dodoma watakuunga mkono kwenye uwekezaji huu na hivyo kupata fursa ya watoto wao wengi kuja kupata elimu kupitia uwekezaji wako huu. Mimi nikiwa mbunge, moja kati ya jambo kubwa ambao ni sehemu ya maisha yangu na kipaumbele changu cha kwanza kikubwa ni elimu. Naamini hii ndio silaha pekee ya kumkomboa mtoto wa Kitanzania ili baadaye aje atoe mchango kwa taifa lake. Dodoma imejaliwa kuwa na vyuo vya elimu ya juu na vyuo vikuu. Naamini watoto wetu wakipata msingi mzuri, tuna nafasi kubwa ya kuweza kukiendeleza kizazi chetu ili baadaye wakiwa wakombozi wa kweli. Na kupitia uwekezaji wako huu, basi tuwatoe watoto wengi zaidi ambao watapata maarifa, elimu na ujuzi wa kutosha. Ndugu yangu Mike, nimeangalia majengo wakati nakagua, nataka nikuthibitishie kwamba nimeshiriki katika uzinduzi wa shule nyingi sana. Lakini hii shule ambayo leo naweka jiwe lake la msingi, kimandhari itakwenda kuwa moja kati ya shule zenye miundombinu mizuri sana katika mkoa wetu wa Dodoma. Naamini wananchi wa Dodoma watapata fursa hii ya kuweza kunufaika na miundombinu na uwekezaji mkubwa ambao unakwenda kuufanya. Ndugu zangu wa Mtumba, niliwaambia, naomba nirudie tena, pamoja na uwepo wa shule hii, lakini pia tuna malengo na mpango mkubwa wa kuirudisha shule ya sekondari Mazengo ambayo hivi sasa ni chuo kikuu cha Mtakatifu Yohana. Tumetafuta eneo na Mwenyezi Mungu akijalia itajengwa hapa hapa Mtumba. Kwa tutazidi kuongeza nafasi ya kuwepo na taasisi nyingi za elimu katika kata yetu ya Mtumba.